Mtazamaji, sasa kulingana na uongozi wa chama cha Jubilee umeweza kufunguka na kuweza kuzungumzia mkutano ambao unafaa kufanyika tarehe 22, na taarifa njema kwa wanachama wa Jubilee ni kwamba mkutano huo ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 22 utakuwa unafanyika. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kutoka kwenye meza ya wanajubilee ni kwamba mkutano huo utakuwa unafanyika, ni mkutano ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atakuwa anaongoza wale ambao ni wanachama wa Jubilee kuweza kuwateua viongozi wapya, ambapo huenda Jeremiah Kioni na vile vile ambaye ni David Murathe mmoja wao akaweza kuteuliwa kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba mkutano huu utakuwa unafanyika, na ikumbuke kwamba tuliweza kushuhudia ama tuliweza kuona wakati ambapo walikuwa wanaitisha kuweza kufanyia mkutano huo kule eneo la Bomas of Kenya, waliweza kuzuiliwa ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuzuiliwa wakisema kwamba eneo hilo linafanyiwa marekebisho fulani, na kwa hivyo ilikuwa vigumu sana kwa kuweza kuandaa mkutano katika eneo la Bomas of Kenya. Lakini taarifa ambayo tumepokea ni kwamba mkutano huo utakuwa unaendelea, kwani wamepata mahali pengine ambapo watakuwa wanafanyia mkutano huo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee kwa ujumla.